La, ndugu yangu, inawezekana majira tunaishi yanaweza kawa ni jioni, yaani katika wakati tunaofikiria kwa tuna muda, kumbe muda umeisha. Inawezekana giza limeshaanza kukaribia, jua linalala na mambo yamebadilika sana. Kwa kipindi cha mwezi mmoja, mwezi wa 8 na mwezi huu wa 9, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa makubwa kupindukia. Matatizo ya mafuriko makubwa, vimbunga, matetemeko. Leo Morocco imepigwa tetemeko, Mexico imepigwa juzi tarehe 5, Indonesia imepigwa juzi, mafuriko China, mafuriko Urusi, mafuriko kila eneo, ambapo naweza nikaona zaidi ya matukio yanayefululiza kila nchi yamezidi zaidi ya 100 kwa muda mfupi, na haijawahi kutokea. Hii ni dalili mbaya, dalili ambayo mtu mwenye akili hawezi kudharau. Mtu mwenye akili hawezi kudharau. Kikubwa, weka maisha yako vizuri na Yesu. Repent, tubu, tengeneza. Mwanadamu mwenye akili, Biblia inasema katika Danieli, wabaya watazidi kuwa wabaya na watazidi kutenda mabaya, lakini mwenye hekima atajitakasa na wenye hekima wataelewa mambo yanayotokea. Danieli sura ya 12. Haya mambo ni makubwa, dunia imeingia disaster. Malaika wa sita kashamwaga kitasa chake na kashapiga baragumu. Malaika wa sita, bado baragumu moja imebaki, na hiyo lazima itakuwa ni baragumu ya malaika mkuu atakayepiga kwa ajili ya unyakuo na wafu kufufuliwa. Hebu zingatia, tengeneza maisha, jiweke vizuri, tubu, mpe Yesu maisha. Haya majira ya maisha, tuko jioni, hatujui itakuwaje mpaka mwaka huu uishe, hatujui. Mungu akusaidie, barikiwe sana.